Kilimanjaro waifumi ya mkima indinasi neganalo jamani ya Viola.
E bwana, moja kati ya mdude mkubwa sana ambao umeendelea kutrend na umeendelea kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwenye suala la music, hapo siwezi kukosa kuizungumzia bonge la dada ama hapo nakwambia bonge la dada dada. Hapo naweza kuzungumzia nyimbo ya Mbosso Khan, Mbosso Mapenzi, ambayo inafahamika kama nyimbo ya Aviola, ngoma ambayo mpaka wakati huu imeendelea kutrendi sana. Kila kona unayopita, kila kona ya mtaa lazima utaisikia hiyo nyimbo ikiwa inapigwa. Sasa baada ya nyimbo hiyo kuendelea kwenda viral wakati huu na kuendelea kutrend, Mbosso Khan, Mbosso Mapenzi, hatimaye nyakati kama hizi, wakati ngoma hiyo ikiendelea kutrend, akasema isiwe kesi bwana, akaamua kuja na chuma kipya, naweza nikasema chuma cha remix. Nadhani nikizungumzia utakuwa unanielewa remix ni kitu cha design gani. Sasa baada ya ngoma hiyo kwenda viral, tukimwangalia kwanza Mbosso hapo yupo katika studio za S2Kizzy We Zombe, na hapo bwana yupo kwa ajili kuandaa goma lake jipya, na goma hilo bwana, kwa mimi nilisikia alichokuwa nakiimba hapo ni kwamba anaenda kutoa remix ya Aviola. Ina maana hiyo inakuwa ni Aviola part 2, kwa maana hiyo ni remix yake, na ukiangalia mdude ni hot sana. Of course ngoja nikuwekee kwanza hiyo nyimbo ya ama naweza nikasema kionjo cha remix ambayo Mbosso Khan anatarajia kuja kuitoa hapo mbeleni, alafu uje kunipa maoni yako. Je, hiyo goma unalichukuliaje? Itakuwa ni goma la design gani? Je, linaweza kupiku ngoma hii ya kwanza? Je, remix inaweza kuwa kali kuliko official music yenyewe kweli? Hebu angalia ile goma ama kionjo chenyewe cha hiyo remix mpya ambayo Mbosso Khan anataka kuja kuitoa. Cheki goma hilo.
Manjaro waifumi ya mkima indinasi neganalo jamani ya Viola amependwa na mama. Oh jamani ya Viola ana nyota kali sana, eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro.
Inapendeza.
Eti life ni kama mlima, eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro.
Oh no.
Waifumi ya mkima indinasi neganalo jamani ya Viola amependwa na mama. Oh, jamani ya Viola ana nyota kali sana. Aviola, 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 lolo, Aviola, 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 lolo, Aviola, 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 lolo, Aviola, Aviola.
Niite stendi yake. Stendi.
Darasani.
Hello?
Bana ubao hapa bana.
Hivyo hivyo so far. Afu andika shahidi jamaa.
Shahidi jamaa.
Kwa hizo matamshi yake yanakuwa kama unaweka uongo na kweli, kama unataka utie Waarabu.
Kuna Uarabi ndani yake.
Jamani tuko sawa.
Shahidi Jamal.
Habibi, habibi,
Habibi taal,
habibi, habibi,
mimi nipo tayari,
na kama ikibidi
tuanze safari.
tumwite shahidi.
Shahidi Jamal.
Aibisha.
Umeona vina maneno akiwa naikuwa hivyo kama wa bwana ukachukua vitu umetisha zombi kwenye kia ubao hapo. Unajua watu wanasoma vizuri kabisa. Hakuna hata mtu mmoja aliyepiga Kikristo. Kila mtu kapiga Kiislamu naambiwa. Taal, Suwar, Shadhar, Jamal, Hadar.
Waifumi ya mkima indinasi neganalo jamani ya Viola amependwa na mama. Oh jamani ya Viola ana nyota kali sana, eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro.
Inapendeza.
Eti life ni kama mlima, eti life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro.
Oh no.
Stendi. Tena.
Darasani.
Hello?
Hivyo hivyo so far. Afu andika shahidi jamaa.
Shahidi jamaa.
Kwa hizo matamshi yake yanakuwa kama unaweka uongo na kweli, kama unataka utie Waarabu.
Kuna Uarabi ndani yake.
Jamani tuko sawa.
Shahidi Jamal.
Habibi taal, mimi nipo tayari, tuanze safari, Shahidi Jamal.
Imeisha.
Umeona vina maneno akiwa anaikuwa hivyo kama wa bana katika vitu umetisha zombi kwenye kia ubao hapo.
Unajua watu wamesoma vizuri kabisa. Hakuna hata mtu mmoja aliyepiga Kikristo. Kila mtu kapiga Kiislamu naambiwa. Taal, Suwar, Safar, Jamal, Hadar.
Bwana, bila shaka kabisa kama ulivyosikia na kama ulivyokuwa unaona kwenye hizo clip ni kwamba huo mzigo wa Mbosso Khan, mzigo wa Aviola Part 2 ukiwa unaendelea kupikwa na S2Kizzy, mwamba kabisa, producer bora kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, Wezombe, akiwa anaendelea kuupika, na tumeona kabisa madaftari ni mengi mpaka sana madaftari ni ubao bwana ule ubao ukiwa wakiwa wanaendelea kuchora, nikimaanisha wakiwa wanaandika script zao kwenye ule ubao ili kuweza kupiga mabiti, so unajua tena hivyo huo mgoma unatarajiwa kutoka hivi punde, hatujajua ni siku gani, kwa maana bado haujamalizika hata kupikwa na S2Kizzy, kwa maana bado tupo katika harakati za kwenda kusubiria. Bila shaka utakuwa umeutazama, umeusikiza vizuri kabisa huo mgoma. Je, kwa upande wako wewe ulivyoona utakuwa ni mgoma wa design gani? Utakuwa ni mgoma wa aina gani? So mimi nakuachia wewe mtazamaji wa Mega Media TZ ili uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hicho kionjo ambacho Mbosso ametoka kukionyesha wakati huu kuhusiana na remix ya Aviola. Je, una maoni gani katika hiyo? Wanaita Mo Creator. Ciao.